Limitations. Bwana asifiwe. Minyororo lazima ikatike ili neema ya Bwana iwe juu yetu. Ameongea pamoja nasi kuhusu Jabez. Biblia inasema Jabez alikuwa mtu wa heshima kuliko ndugu zake wote, na licha ya kwamba alikuwa na heshima kubwa, alizaliwa kwa huzuni mwingi na mama yake. Huenda mama yake alipitia mambo magumu mazito, ndo akamleta katika ulimwengu huu. Lakini naye Jabez, licha ya kwamba alikuwa na hayo machungu na aliona jinsi alivyokuwa, kuna ombi aliloomba mbele za Bwana. Ya kwanza alisema, Bwana, ninaomba unibariki. Ya pili akawa anamwambia Bwana, uzidishe hozi yangu, ya kwamba Bwana ampanue, asikuwe tu kulingana na jina lake jinsi amezaliwa wa huzuni. Maana kuna majina mengine tunapatia watoto ama watoto waliitwa, lakini majina ukipata hali wanaopitia, maisha walio nayo inafanana na jina lao. Kwa hivyo Jabez akasema uzidishe hozi yangu, na akamwambia Bwana, mkono wa Bwana uwe naye popote ambapo anaenda. Licha ya kwamba alizaliwa kwa huzuni, ni mtu wa huzuni, ni mtu wa machungu, alimuomba Bwana, mkono wako usiniondolee. Akawa anamwambia Bwana amlinde sana sana na uovu, ya kwamba Jabez asipatikane katika maovu, asipatikane ndani ya matendo mabaya, asipatikane ndani ya vitu ambavyo vinaweza kumfanya atengane pamoja na Mungu. Kwa hivyo Jabez alipoomba ombi hili, Biblia inasema ya kwamba hilo jina ambalo lilikuwa la uchungu, Bwana alibadilisha na akaliondoa. Bwana asifiwe. Vile ambavyo tumesikia kuna mambo ambayo tunaweza kuwa tunakumbana nayo, kuna mambo mazito ambayo yanaweza kuwa mbele zako wewe kijana, unajaribu uepukane nayo, lakini yamekukatalia. Biblia inasema ya kwamba yanatolewa kwa jina la Yesu Kristo, na hizo vinyago, hizo mambo zinakatika kwa ajili ya neema ya Bwana iliyo kwetu sisi. Biblia ikasema ya kwamba avunjaye amekwea juu mbele yao. Avunjaye hiyo minyororo ni Yesu Kristo. Avunjaye hizo laana ni Yesu Kristo. Aondoaye mitego na miba barabarani ni Yesu Kristo. Ambaye anatusaidia na kututetea ni huyu Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba avunjaye alipoenda mbele zao, Biblia inasema ya kwamba mahali ambapo palikuwa pamefunikwa hakuna vile wanaweza pita, iliweza kubomolewa kwa jina la Yesu na watu wakapita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vijana, asubuhi ya leo, mahali ambapo hauwezi kupita, avunjaye ako mbele zako, yeye anakwenda kukusaidia. Avunjaye ako mbele zako, yeye anaenda kukupigania. Mitego ambazo zimekuwa mingi kwako, Yesu yuko pale anakatakata hiyo minyororo, anavunja vunja hiyo minyororo. Lazima minyororo ikatike ili vijana tuone wema wa Bwana. Minyororo ikatike ili tukutane na neema ya Bwana. Ukisoma Isaya 58 mstari wa 6, Biblia inasema, je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba na nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba maombi haya ambayo tumechagua kuenda nayo, maombi ambayo tunaomba, maombi ambayo tunamtafuta Bwana tukiwa tunalia, maombi ya kujinyima na kumwangalia Bwana, Biblia inasema maombi hayo yanafungua kila nira. Maombi hayo yanatuacha huru sisi tulioonewa. Kupitia kwa maombi kamba zinakatika, vinyago vinaondolewa. Kama ni dhambi imekatalia maisha yako kijana, katika kumwamini Bwana hiyo dhambi inakatika na inakuacha huru. Kumwamini Bwana, hiyo giza ambayo inakunyemelea Itakuacha huru ikiwa unamtafuta Bwana, ikiwa unamuomba Bwana, ikiwa unamheshimu Bwana na ikiwa unamtafuta Bwana. Mnenaji amemaliza akisema kila kitu kinawezekana kwa imani. Kwa hivyo vijana, ili msimame, vijana ili muende mbali, vijana ili wokovu ndani yenu iweze kusimama, na mtu akikuangalia ajue ya kwamba umeokoka. Unastahili kutubu, unastahili kubadilika, unastahili kuwa na heshima. Na uombe ombi ambalo Jabez aliomba na akasema, Bwana unisaidie, uniepushe na uovu, uniepushe na mabaya, uniepushe na tabia mbaya, unisaidie ili niweze kujilinda. Kwa hivyo tumesikia vizuri vijana, ni juhudi zetu kama vijana tutamani kumjua huyu Mungu, tutamani kutembea na huyu Mungu, na tutamani kukaa chini ya mwongozo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikaa pamoja na wewe ni lazima utashinda. Roho Mtakatifu akienda pamoja na wewe ni lazima utafaulu. Roho Mtakatifu akikaa pamoja na wewe, damu ya ukoo, damu ya laana itaondoka kwako. Kwa hivyo ni wewe uangalie umesimama namna gani. Ni wewe uangalie imani yako iko sawa mbele za Bwana. Matendo yako yanamfurahisha Bwana. Tabia zako zinamfurahisha Bwana. Wacha tusimame tuende mbele za Bwana. Tuombe ombi ambalo Jabez aliomba. Jabez alikuwa na machungu mengi, lakini hakuangalia yale machungu. Alijua avunjaye ako, na anakuja kuvunja vunja hiyo mitego ya huzuni ndani yake. Anakuja kuvunja vunja hiyo dharau ambayo Jabez alikuwa amepewa. Anakuja kuvunja vunja hizo laana ambazo mama yake alimzaa nazo. Anakuja kuondoa kila aina ya ugumu, naye Jabez akapata uhuru. Mungu wetu yuko hai asubuhi ya leo, na yeye yuko tayari kukutetea, yeye yuko tayari kukusaidia. Wacha tuinuke kwa miguu yetu vijana, tuende mbele za Bwana, tuombe Mungu atusaidie, tuombe Mungu atutetee, maana Bwana amekuja kufungua vifungo vya kila aina. Bwana amekuja kutuondoa ndani ya uovu wa kila aina ambao umetukatalia, na amekuja kutuweka huru, na kwamba nira zinakatika kwa jina la Yesu Kristo. Asante, wewe ni Bwana mkuu, wewe ni mkombozi asubuhi ya leo. Asante Bwana, maana umenena pamoja nasi e Bwana. Tunaposimama na maandiko yako Second Chronicles, e Bwana, wewe unakuwa Mungu wetu asubuhi ya leo. Wewe Jehova unatutetea. Ombi ambalo tunaomba kama vijana asubuhi ya leo, tunaomba Yesu kaweze kutusaidia. Tunaomba Yesu kaweze kusimama pamoja nasi. Tunaomba Yesu kaweze kuzidisha hozi zetu asubuhi ya leo, ya kwamba Bwana mkono wako usituondolee, usiondoke kwetu e Bwana. Bwana utulinde na uovu. Bwana utusaidie e Mfalme, upanue mipaka yetu asubuhi ya leo. Ubariki maisha yetu asubuhi ya leo kama vijana. Tutamani kukutafuta na kukuelewa siku zote. Tukae hemani mwako tukiwa tunakungojea, maana ndani yako kuna uzima, ndani yako kuna usalama, ndani yako kuna kufunguliwa na kuwekwa huru. Maana neno lako linasema avunjaye amekwea mbele zetu, yeye anakuja kututetea na kutupigania. Kwa hivyo kila mitego zinakatika mbele zetu asubuhi ya leo. Yale ambayo yamekwama ndani ya vijana asubuhi ya leo, tunaamini ya kwamba Bwana wewe unatutenda mema, ya kwamba Bwana wewe unatukomboa kama vijana, ya kwamba Bwana wewe unasimama pamoja nasi kama vijana, ya kwamba jemedari wewe unaimarika ndani yetu. Unatusaidia Bwana, tunatembea kwa haki. Unatusaidia Bwana, tunatembea kwa unyenyekevu. Unatusaidia Bwana, tunaitoa mili yetu iwe dhabihu iliyo hai, iliyovunjika mbele zako e Bwana. Unatusaidia kushuka chini na kunyenyekea, ili Jehova ukaweze kuinuliwa. Popote tupitapo kama vijana, wewe unaonekana. Lolote tutendalo, wewe unakuwa Mungu wetu. Lolote tuguzalo, Bwana unatufanikisha. Unawachilia baraka za mbinguni e Bwana. Unawachilia mamlaka yako inatufata e Bwana. Unawachilia mbingu zako zinatukubali Jehova. Vijana tunakuhitaji e Bwana. Tawala maisha yetu asubuhi ya leo. Komboa hali zetu asubuhi ya leo. Komboa maisha yetu asubuhi ya leo. Tuondoe ndani ya mizaha e Bwana. Tuondoe ndani ya majuto Rabi. Tuondoe ndani ya kulia na kunung'unika. Tuondoe ndani ya vikwazo e Bwana.
Tuondoe ndani ya miungu Jehova, tuondoe ndani ya kuabudu miungu na mapepo. Baba, tusaidie, maana wewe ni Bwana. Simama pamoja nasi, maana wewe ni Jehova. Tunakuhitaji mfalme wa rehema. Baba, usituache e Bwana. Baba, kumbuka maisha yetu, yale yote ambayo tunatarajia kwako. Neno lako limesema ya kwamba hata kama imekuwa ngumu, hata kama haiwezekani, hata kama maadui wamekalia, hata kama malango yamefungwa, neno lako linasema ya kwamba avunjaye amekwenda mbele zetu. Yeye anavunja vunja limitations zote, anavunja vunja mipaka zote za maadui, anavunja vunja kila ngome zote, anaharibu maagano yote ya ibilisi, anabomoa mitego mbele zetu asubuhi ya leo, anabomoa nguvu za giza mbele zetu, na sisi tunapita langoni kwa jina la Yesu Kristo. Tunapita mahali ambapo hatungepita, tunaenda mahali ambapo hatungeenda, tunakaa na wafalme mahali ambapo hatungeweza kaa kama vijana. Yesu, wewe unatusaidia asubuhi ya leo, wewe unakuwa nguvu zetu, e Jehova. Asante jemedari, maana wewe ni Bwana wa mabwana. Tunaharibu kila maagano yote, tunavunja vunja mitego zote, tunavunja vunja madhabahu ya giza, tunavunja vunja laana zote, tunavunja vunja kushindwa kote, tunavunja vunja madharau yote, tunavunja vunja anasa mbele zetu, tunavunja waganga na wachawi mbele zetu, tunaharibu mahema tulizowekewa, tunabomoa raboseke taraba, tunabomoa riboseke yanda, tunabomoa rakataraba yandaya, tunabomoa na tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Neno lako likasema Bwana katika Yeremia 1:9-10 ya kwamba umetupa nguvu na mamlaka na uwezo ya kuharibu kila maagano yote. Kwa hivyo Bwana, kwa mamlaka ambayo umetupa, kwa mamlaka na uwezo ambao umetupa, tunaangusha madhabahu ya kushindwa, tunaangusha madhabahu ya kudharauliwa, tunavunja madhabahu ya kuachwa, tunavunja madharau yote Bwana, tunavunja ngome zote, tunavunja nguvu zote ambazo zinatuandama, ambazo zinaweza kuturudisha nyuma kama vijana. Tunakataa maagano yote yaliyofanyika sirini, e Bwana. Tunakataa mipango ambayo tumepangiwa, tunakataa maadui ambao wamewekwa mbele zetu, tunakataa roho ya kushindwa, tunakataa roho ya kugandamizwa, tunakataa roho ya kuonewa, tunakataa roho ya uchungu, tunakataa kubebeshwa mizigo ambazo sio zetu. Tunaharibu kwa jina la Yesu. Neno la Bwana linasema avunjaye amekwenda mbele zetu. Mayakaraboseketaraba rimosheketaraba yandarabasaya. Tunatangazia vijana asubuhi ya leo wanafanikiwa kwa jina la Yesu. Malango yanafunguka mbele zao, laana zinakatika mbele zao. Yesu, wewe ni Bwana. Adonai, wewe ni mkombozi, wewe ni Simba wa Yuda. Tunatangazia vijana asubuhi ya leo wanafanikiwa katika masomo yao, wanafanikiwa katika kazi zao, wanafanikiwa kwa biashara, wanainuliwa juu. E Bwana, wewe unaenda mbele zao Rabi, unawatetea na unawasaidia. Asante, maana wewe ni Bwana. Adonai, umeinuliwa, Simba wa Yuda. Wewe ni mkombozi uliye hai. Asante maana Bwana unatutendea. Jemedari unatenda asubuhi ya leo Baba. Wewe unatenda, mwamba wa wokovu wetu. Mwokozi, maana wewe uhai asubuhi ya leo. Asante maana wewe ni Bwana. Asante Simba wa Yuda, maana vifungo vya uovu vinafunguliwa, kamba zinalegezwa na nira asubuhi ya leo. Tunawekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante maana wewe ni Bwana. Asante maana wewe ni mwaminifu. Unatupenda vijana, e Bwana. Unaweka hicho chako ndani ya maisha yetu, ya kwamba Bwana tunatembea kwa uaminifu, ya kwamba Bwana tunatembea tukikuheshimu, ya kwamba Bwana tunaitoa mili yetu kwa dhabihu iliyo hai, ya kwamba Jehova unatufinyanga, unatufanya tunakuwa vijana wa dhamana Jehova, vijana wa dhamana Kanisani, vijana wa dhamana kwa community. Mwokozi, maana wewe ni Bwana, Simba wa Yuda. Asante mtetezi, wewe ni Bwana wa mabwana. Father, we honor you, O God. We bless your name, mighty God. Receive all the glory and honor this morning, my Father. Thank you, my Father, because all limitations have been broken in the name of the Lord. They have been broken in Jesus' name. They are broken in the name of Jesus. Asante maana wewe ni mwamba wa wokovu wetu. Pokea utukufu na heshima, Rabi. Unaweza, wewe ni Bwana wa mabwana. Uinuliwe Yesu, maana wewe ni Bwana. Pokea utukufu na heshima kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.